Labda na wizara ama taasisi mahususi, alafu zinafuata hizi za katiba za vyama pamoja na kanuni zake. Sasa ikitokea chochote kati ya hivi nilivyovitaja vinakinzana na katiba yetu, regardless ya wapi kinapotokea, mtu anaweza kuingilia kati hapo na kusema hiki sicho, ni mahakama. Mathalan tunazungumza leo hii kuhusiana na nini na katiba ya TFF na kanuni zake kukiuka ama kukinzana na sera ya michezo ambayo sera ya michezo iko chini ya sheria nani, taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kikanuni tunatakiwa tuende kwanza, akishindwa kutoa majibu ya hiyo, mtu anatakiwa kutoa tafsiri ya mwisho ni mahakama. Na tuambiane tu kwamba sheria au kanuni ya taasisi yoyote ambayo inaondoa uhalali wa mahakama huwa ndo mwamuzi wa mwisho wa mashauri lolote la utoaji haki nchini Tanzania. Hiyo sheria iko kinyume na katiba. Na wakati wote, yani kama ipo nyewe tuambieni asubuhi tu, kesho tunaenda mahakamani kuomba mahakama kuu itangaze kwamba sheria inakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mahakama ndio chombo pekee cha mwisho, lakini hupaswi kwenda mahakamani kama hujapita ngazi za chini ambazo ndio zinakupa haki. Na sisi ngazi yetu ya kwanza kutupatia haki kwenye hili swala ni Baraza la Michezo la Taifa.
Nimekumbuka kitu kimoja kwenye barua yetu tumeelezea pia kwamba ili swala la endorsements kutokuwekewa ukomo ceiling, kwa sababu nadhani mwanya uliotumika ni kwamba sheria inasema zisizopungua 5, kwa Kiingereza inakuwa ni at least. At least ina maana that is the minimum, lakini haina maximum. Sasa kwenye barua yetu tumesema hilo pia lina kinzana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakuwa inamnyima mtu haki ya kushiriki kwenye shughuli ambazo yeye anaona zina maslahi kwenye maisha yake, kwa sababu katiba yetu inaruhusu hiyo. Sasa tulisema kwenye barua yetu tumesema pia hilo ni tatizo. Unaposema kwamba endorsement kwa general zinatakiwa zipatikane 47, lakini umemwambia mtu apate angalau 5, ina maana anaweza akapata zote 47 sababu sheria haijamkataza. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inazuia. Kwa hiyo kwenye swala la endorsement ukiacha tu hiyo statute ya I mean, constitution ya TFF na kanuni zake, shida ni utekelezaji. Lakini yapo maamuzi ya mahakama ya rufani yanayosema hata mtu akienda kulalamikia utekelezaji, mahakama inaweza ikasema huo utekelezaji unaotokana na kile kifungu kinatamkwa kuwa ni batili kwa sababu kinazuia utekelezaji ambao unakiuka sheria. Tumeshaondoka kwenye ile dhana ya kwamba unapoenda kulalamika mahakamani, lalamika kwamba kifungu hiki chenyewe kilivyo kinavunja katiba. Lakini sasa hivi tumeondoka huko, hata utekelezaji wa kifungu ambacho kinaonekana hakina shida, lakini kitekelezwa kitaleta tatizo, na yenyewe pia inaweza ikaonekana ni shida. Kwa hiyo swala la endorsements lina shida pia kwenye hiyo. Sasa twende kwenye uhalisia ambao Nasoro alisema atauongelea.
Hapo kama ingekuwa huyu mgombea mmoja hakuchukua endorsement zote, let's say amechukua labda endorsement 5 au 10 na wengine wakapata hizo endorsement, je, haya malalamiko yangekuwepo? Ndio swali lilikuwa. Yes, malalamiko yangekuwepo kwa sababu bado sheria katiba ya TFF haiko sawa sawa. Haiko sawa sawa kwa maana imetoa mwanya wa kikundi cha watu au mtu kujimilikisha TFF, na hiyo ni against the spirit ya sera yetu ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95. Kwa hiyo hata kama ingekuwepo hakuna tatizo la endorsement, bado malalamiko yangekuwa yapo. Mgombea mmoja amechukua endorsement 46 isipokuwa moja, na ambayo kwa sasa imebainika endorsement hiyo ambayo haikuchukuliwa Ni endorsement kutoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa sisi tunaona hii ilikuwa ni hila na ilifanywa hivyo kwa makusudi ili kuzuia mchakato huu usiende katika utaratibu wa kidemokrasia wa kila mtu ambaye ana sifa kuweza kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Sasa huyo